Na wakati unaingia kwenye lile nini, unaambiwa unaonyeshwa nguo ya mtu pale kwa kona imefanya damu, ambiwa usiposema utaenda kwenye ukaburi kwenye huyu alisema. Kwenye alienda.
Naam. Yaani yule alipigwa, mavazi yake yamebaki pale ni matambara.
Ni matambara.
Baada ya mapumziko mafupi tumerudi ndio tuweze kuendelea na historia yangu, ambapo leo tuko na ndugu yetu hapa Bwana Sabiano Okumu ambaye anatueleza yaliyomkumba pale katika sehemu ya Hawinga kule upande wa Siaya. Naona kuna maarafa zimeanza kufika. Naona kuna mtu anaitwa Okelo akiwa pande za, anasema mimi niko upande wa Kariobangi, anasema yuko mitamboni. Kuliendelea vita zikaendelea kuchacha.
Nikapigwa mpaka nikajirusha. Nikajirusha ile miti ikaenda cross nikaanguka chini. Papo hapo askari mwingine akakalia miguu yangu, mwingine akakalia mgongo. Hasa mwingine naye anachapa mguu ndani. Walinichapa hadi mguu ikafura ikakuwa down ndani ya mguu. Sasa hapo nikaambiwa niruke nikihesabu mpaka 1000. Naruka nasema 1 2 3 4.
Na wamekufungua.
Sasa amenifungua. Yaani wanataka ile damu ilikuwa kwa mguu
Itembee.
Itembee. Nikaruka nikisema mpaka 10, mpaka 10, mpaka 10. Wananiambia hapana, umehesabu mpaka 10, hesabu mpaka 1000. Niruka nikitoka hapo, unajua ulikuwa unapigwa mpaka ukiingia kwa sel wenzako na kuchekelea na bado hawajaenda.
Nikiwa ni kichapo.
Yaani mwenye hajaenda kichinjioni anacheka aliyetoka kichinjioni. Maana hata yeye ataenda huko. Sasa baadaye nikapelekwa Siaya Hospital PGH. Sasa inaitwa Ili waende watoe sampuli wajue kama nililala na msichana wote kati ya wale wasichana 13.
Baada ya kutoka pale kituoni.
Nilipoingia pale nikapewa kijichupa nitoe haja ndogo. Nilipotoa haja ndogo, polisi alipofika mimi kwa daktari akasema hapana, huyu hajatoa haja ndogo, amemwaga maji ndani. Tena daktari akasema rudini, mngoje, subiri dakika fulani, akojoe aende haja ndogo ndio mlete. Nilipoenda ni haja ndogo, wakileta, daktari akaniambia nitoe nguo zangu. Kwa sababu kitendo Nitoe, ndio.
Anakueleza uvue nguo.
Kwa sababu anataka kufanya examination aone kama nilitembea usiku, kwa sababu nitokea ule usiku kuna pale imegwarika kama nini. Alipofika, nilipotoa nguo akaona micheredi imejaa mwili. Akaniuliza ni nini hii imekufanya? Nikamwambia nimepigwa na hawa polisi wamenileta. Daktari akakasirika. Akaandika, sasa kama mmeshapiga mtu nitajuaje nini? Nitajuaje, nitapataje ushahidi? Akaandika kwenye kinathibitisha.
Katika ile barua ya kudhibitisha kama ulikuwa pale katika kile kitendo.
Kama kuna nini aka nini, Papo hapo polisi hawakukoma.
Sasa daktari amekanusha. Hawakukuacha.
Hawakuniwacha. Wakanibeba, badala ya kutupeleka Maseno, Maseno ilikuwa nafanya the same case. Wakatupeleka kwa High Court ya Kisumu. Sababu kwa wakati hiyo kulikuwa na jaji ambaye alikuwa anajulikana kwamba ni katili kwa katika maamuzi yake, alikuwa anaitwa Ogolo Ngudi.
Alikuwa anafanya maamuzi ya kikatili.
Ya kikatili.
Bila kufuata haki.
Yeye alikuwa tu anakuamulia, amekuamulia. Ukienda kwa Ngudi unasikia kama ni kusikia kunyonga watu, watu wangapi wamenyongwa ni wengi. Sasa tulipelekwa huko. Kupelekwa kwa Ngudi, ikafika kwangu wakaniita Sabiano Okumu, ndio. Nikasema naam. Unastakiwa na makosa hii ni haya ya kunajisi 13, attempt raping 13 na kupapasa 13.
Yaani ya kunajisi 13 na kupapasa 13.
Na kujaribu kunajisi 13.
Naponya na robbery with violence stroke 2 section 296 tatu.
Naam.
Nikamjibu, nikamweleza, nikamwambia ni ukweli na si ukweli, na hasira hivyo. Manake kulingana na askari ni ukweli, lakini kwangu si ukweli.
Kulingana na hakimu, yale mambo ni kana kwamba yanamchanganya sasa.
Ya, ikabidi sasa niende Kodiaga ningojee mention na tarehe ya Gerezani.
Sasa umepelekwa gerezani. Umewekwa rumande.
Na nikawekwa rumande. Rumande baada ya rumande kesi haitajwi. Miezi 4 kesi ijaanza. Sikia mara fulani nini mgonjwa, mara mwingine amepewa ameshikika. Ikabidi siku moja nikainua mkono nikaambia Ogolla Ong'udi anieleze kama nimefungwa, nijuange naendelea na kifungo. Ndipo akaamua akasema, akatupea wiki moja, akasema askari wasipoleta wale mashahidi tutawaachilia.
Naam. Naam.
Hapo ndio kesi ilianza. Ya robbery ilikuwa kwa Ogolla Ong'udi. Ya raping ilikuwa kwa Kadima. Wakati huo alikuwa na Mjini Kisumu.
Pale pale tu mjini Kisumu. Mtazamaji, na kwamba tuenda mapumziko mafupi kisha tupate kurudi ili tujue ni kipi kilipojiri. Usiondoke hapo, tulia.
Naam, kwenye awamu nyingine ya story hii, mahali ambapo sasa tunaelekea kotini.
Ndio. Sasa kesi moja ilipelekwa kwa Ogolla Ong'udi na kesi nyingine ikapelekwa kwa Kadima.
Naam.
Kesi zile za raping na kupapasa na attempt raping ilipelekwa kwa Ong'udi.
Naam.
Kuwa na ndugu zangu wale akina Mikael marehemu, Odhaonde Ombesi marehemu, Otieno marehemu, na mpaka Dominic na Alfred bado wako.
Naam.
Na ni Alfred na Robert, kuna wale bado wako.
Kuna wale ambao bado wako
na kuna wale walikufia gerezani Kamiti.
Kwa hivyo hii ni hadithi ambayo kwamba ni ndefu tu mwananchi, kwa hivyo fuata kwa karibu, manake ukisikia kuna watu ambao walifia gerezani, ni hadithi ya kutatanisha sana.
Kesi ilipoanza iliendelea. Kwa kesi ile ya raping,
No.
mimi sikupata shahidi kuongea juu. Nilipata shahidi moja kuongea juu yangu, ambapo naye halilazimishwa kulingana na venye alikuwa anajibehave. Sababu katika lile parade ya polisi pale Siaya, askari walikuwa wanaonyesha wasichana kwamba ni yule utaenda kuchagua.
Naam. Oh.
Sababu kama watu parade imebeba watu 9.
Naam.
Na kati ya 9 unataka kutembea hapa mara 13, lakini kati ya 9 utapata tu ni mmoja tu amebadilishwa. Mbona usijue the suspect?
Haufai kuonyeshwa suspect. Nafaa wewe umjue.
Kwa sababu tuko watu 3 hapa sasa.
Yes.
Unapata kwa watatu utapata mmoja ndiye ameondolewa, lakini wale wengine wako tu hapo.
Wamebaki.
Kwa hivyo unajua yule ameondolewa, yule unajua nani ndio suspect.
Yes.
Kwa hiyo hiyo parade haikukuwa sawa.
Pengine nikushikie hii ikuwe sawa. Naam.
Hiyo parade haikuwa sawa. Sasa ilipofika pale yule msichana akaambiwa angalia kuna mtu alikunyanyisa ati hapana, kuna mtu uliona ati ndio. Ni nani? Akazunguka akasema sioni. Akaambiwa zunguka tena. Akazunguka. Na unajua yule anaambiwa azunguke ni mtu ananijua vizuri. Na najua kuna mtendea. Kwa sababu hapo alikuwa anakaa na dada mama yake hiyo center, na anajua kwamba hata hakuniona huko.
Naam.
Akasema badala yake askari jaji akaona akianza kulia. Naambiwa awekelee mtu ambaye hakuona. Tukaenda kwa mshahidi wa pili ambaye alikuja kwa kesi ya pili. Akasema wakaambiwa uliona watu wangapi? Akasema niliona watu watano. Watano.
Sasa mmoja akauliza swali, mwingine akauliza swali, mimi nilikuwa watano kujibu kuuliza swali. Nikajua leo nimekwama.